بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Leo insha Allahu taala, ikiwa hii ni sehemu ya sita au ni mkao wetu wa sita, tukiwa tuanze mada kama hii na kitabu kama hiki, na insha Allahu taala nafikiri tumezungumzia sampuli ya kwanza ya maji na sampuli ya pili, zimebaki sampuli mbili. Tutaka leo tumalize insha Allahu taala story na habari ya maji. Tutamalizia leo kwa kigawanyiko kwa sampuli ya tatu na ya nne. Tukiingia tu baada ya kuzungumzia maji yenye yaliyotumika, tukaona hukumu yake na dalili katika Qur'an na katika Sunna. Leo tunaingia sampuli ya tatu katika zile sampuli nne za maji. Anasema mwenye kitabu Alqismu Thalithu, sampuli ya tatu, almau alladhi, twazungumzia maji ambayo kwamba khalatahu tahirun, yamechanganyika, yameingiliwa na kitu ambacho ni safi, tahara, kadaqiqi, mfano wa unga, wa sabuni, mfano wa sabuni, wa auraqi shajari, na majani ya miti na mfano wake, wa nahwiha, na mfano wake. Je, maji haya yako na hukumu gani? Maji safi mazuri fresh, umeweka mahala, ukiangalia baada ya muda unaona kuna ungo umeingia, kuna sabuni imeanguka, imemwaika, kuna majani ya mti yameingia mpaka shaanza kutoa ile rangi yake. Je, hukumu yake ni vipi? Tayib, wanatuambia wanazuoni ya kwamba wa hukmuhu, hukmu ya maji kama haya hukmu ya maji kama haya annahu tahurun, bado yanasifika kwamba ni maji masafi zaidi, maadama hafidhan liitlaqihi, maadamu bado maji kama haya yamehifadhi ule uhalisia wake, maadamu maji kama haya bado yamehifadhi, yani bado yamebakia katika ule uhalisia wake. Ile ya sabuni imeanguka sawa, ile majani ya mti yameingia sawa, lakini bado ni maji. Fa in kharaja an itlaqihi, na kama pengine labda maji kama haya kile kilichoingia pale ndani, unga ule ama sabuni ile ama majani yale yatakuwa yani yametoa haya maji katika ule uhalisia wake, bihaithu sara la yatanawaluhu ismu lma, kiasi cha kwamba itakuwa hayawezi yakaitika tena kwamba ni maji, hayawezi yakaitika tena kuwa haya ni maji, hayaitiki tena maji sasa. Kana tahiran fi nafsihi, yatakuwa maji kama hayo sasa sio tahuru tena, yatakuwa ni tahir. Yatakuwa sio tahurun, bali yatakuwa ni tahir. Tofauti yake ni nini? Atahuru yenyewe ni masafi na yanaweza yakasafisha chengine, ni tahara na unaweza ukajitahirishia, lakini atahir ni tahara yao yenyewe tu, lakini hauwezi ukayatumia kutolea nini tahara. Okay, waweza kuosha vyombo, lakini katika hali ya kujitahirishia kwa ajili ya ibada hauwezi. Sawa eh? Kana tahira fi nafsihi ghairu mutahhirin li ghairihi, yatakuwa ni tahara hao yenyewe tu, lakini hayawezi kusafishia kupatisha utahara kitu chengine. Chombo kimeingiwa kimerambwa na mbwa, unaambiwa ukioshe mara saba, hauwezi kuosha na maji kama haya. Nguo imeingia mikojo, hauwezi kuosha na maji kama haya. Wataka utawadhe, hauwezi tawadha na maji kama haya. Tamam. Maji yake hayo, maji haya ambayo yameingiwa na vitu hivi visafi, lakini vikazidi, yani vikazidi mpaka ikawa si maji tena. Kwa mfano yameingia unga mwingi mpaka ndipo inakuwa kama jiuji rojo. Yameingia sabuni mpaka ukitia mkono hivi hauoni kitu, sabuni peke yake. Tamam, tuelewana vizuri hapo. Kuna mara mbili hapo, ile sabuni iwe ni nyingi, maji yawe ni kidogo, mpaka inakuwa rojo ndipo. Unga umeingia umekuwa mwingi mpaka unakuwa rojo ndipo. Sabuni ile imeingia kwenye maji labda pengine lita 10 imeingia pande zima la maji limeurujika mpaka maji yamekuwa sasa si maji tena. Sawa.
Hapo itakuwa hayo sio tahuru, yatakuwa ni tahir. Unaweza ukapiga deki nyumbani, Unaweza ukapiga deki ukaosha vyombo, lakini katika hali ya kujitahirisha kwa ajili ya ibada hauwezi. Lakini kama itakuwa imeingia unga kidogo tu, kijiko kimoja labda kwenye tungi zima la lita 20, imeingia kiasi kia mwenyewe utakadiria kwamba je, maji haya yamebadilika ama hayajabadilika. Kama yatabadilika yatakuwa sio tahuru, ni tahir. Kama yatakuwa hajabadilika yatakuwa ni tahurun. Tayib, dalili sasa, dalili juu ya haya, hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Ummi Atiyata radhiallahu anha. Ummu Atiya alikuwa ni sahabia huyu wa Kiansari, sahabia wa Kiansari, ametuhifadhia mengi katika mafunzo ya dini, kama vile masala mazima ya swala ya Eid amezungumzia mengi tu, masala mazima ya vazi la mwanamke amezungumzia mengi tu. Ummu Atiya huyu sahaba wa Kimadina, mama Ummu Atiya. Qalat, anasema Ummu Atiya, na miongoni mwa hayo aliyotuhifadhia ni haya mambo ya maji. Miongoni mwa hayo ambayo alijifunza kwa Mtume akatuhifadhia na sisi pale leo tuyapata mafunzo yake ni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuhusu mambo ya maji. Anasema dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliingia kwetu sisi, yani wao wanawake. Mtume aliingia kwa wanawake kati kwenye mkao au sehemu ilikuwa na wanawake, tutaona ilikuwa sehemu gani. Dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwetu sisi wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina tuwfiyat ibnatuhu Zainab, siku wakati alipofariki, alipoaga mtoto wake wa kike Mtume ambaye alikuwa ni Zainab, Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wanawake wameingia nyumbani kwa Mtume au nyumbani kwa Zainab kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya mazishi, Mtume akaingia kwao. Faqala, Mtume akawaambia hawa wanawake, ighsilnaha thalathan au khamsan au akthara min dhalik. Ighsilnaha thalathan, mwosheni huyu binti yangu, mwosheni huyu maiti ambaye ni binti yangu, thalathan, mara tatu itakuwa ni witri, au khamsan, au mara sita itakuwa ni witri, au akthara min dhalika, au zaidi ya mara hizo tano, sawa, lakini iwe ni witri. In raaitunna, kama mtaona bado yanahitajia kuosha, bado hajatakata vizuri, lakini iwe ni witri, 3, 5, 7, 9, 11 na kuendelea. In raaitunna, kama mtaona hivyo kwamba bado hitajia kuoshwa, bimai, mwosheni kwa maji, wasidirin, na majani ya mkunazi. Ona majani maji na majani ya mkunazi. Waja'alna fil akhirati kafura, na yale maji ya josho lake la mwisho, yale maji ya josho lake la mwisho, kama mtu mosha mara tatu, basi ile mara tatu, ile maji ya josho la tatu myatie ndani kafur. Kuna kafur maiti yajulikaniwa hiyo. Kama ni mara tano vile vile, ile mara ya tano yale maji ya mwisho mnachanganya na nini? Na maji ya kafur, au shay'an min kafur, au kitu kidogo katika kafur, yani ima mtie kafuri nyingi yote au kidogo katika hiyo kafur. Fa idha faraghtunna, kama mkishamaliza kumuosha, faadhinnani, nijulisheni, niruhusuni. Falamma faraghna, anasema Umu Atiya, tulipomaliza shughuli nzima ya kumuosha Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, adhannahu, tulimjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatana hiqwahu, Mtume akatupatia kikoi chake. Faqala, akatuambia ash'irnaha. Faqala, akasema Mtume ash'irnaha, mfungeni na hiki kikoi changu nywele zake, mfungeni na kikoi changu hiki nywele zake. Kwa hiyo hadithi hii vile vile kuna mafunzo mengi, lakini mengine atakuja huko mbele katika masala mazima ya maiti kumosha na kumsha sanda. Tutakuja kuzungumzia hadithi hii, itarudi tena biidhnillah. Lakini kwa hapa leo tutachukua pale mahalu tunapopataka, mahalu shahid, napo ni kwenye masala mazima ya maji. Tutaona kwenye hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha yale maji ya kumwoshea binti yake maiti ambaye ilikuwa ni Zainab, kwamba maji ya mwisho yatiwe ndani yake nini? Kafur. Na kafur ni kitu ambacho ni nini? Sio najisi, ni kitu tahara yani. Ndio mfano wake ni kama vile unga, kama vile sabuni, kama vile majani ya mti. Ndio maana wanazuoni wakakisia hapo ama wakalinganisha hapo.
Sabuni na kafur zinafanana kwamba vyote viwili ni vitu ambavyo ni tahir, lakini haviliwi. Na daqiq nayo pia ni kitu tahir, lakini kinaliwa. Kwa hiyo wakakisia kwa maadamu Mtume aliruhusu maji ya kumosha maiti na yale lazima iwe ni maji ambayo ni tahara, maji safi. Kama Mtume ameruhusu kwamba aoshe na maji haya, inaonyesha kwamba maji haya bado hajaharibika, ni safi. Kwa hiyo kwa ufupi tu hii tumemaliza sehemu ya nne au sampuli ya nne ya haya maji, kwamba ni maji yaliyochanganyika na kitu ambacho ni safi kama vile unga au sabuni au majani ya mti au kama vile kafur na mfano wake. Kama kitakuwa kitu kile kimeingia kidogo kiasi cha kwamba bado yale maji kwamba ni maji tu, hayajabadilika chochote, yani bado ni maji. Kama ni harufu, kwa sababu ni harufu lazima ya mafuta, kafuri ni mafuta kama mfano yenye mafuta mazuri. Kwa hiyo harufu kama hii haitodhuru hapa, lakini tunaangalia ule uhalisia wa maji yenyewe kwamba je, maji bado yako na ule hali ya kwamba ni maji, yakiwa rojo kabisa, rojo rojo, itakuwa hapo sasa, itakuwa hayo maji sio tahurun bali ni tahir. Unaweza ukaoshea nayo vyombo, ukapiga nayo deki, lakini hauwezi kujitahirisha nayo kwa udhu au kuoga au kuoshea nguo iliyokuwa na najisi. Lakini kama atakuwa ni maji ambayo yako safi, kwa hiyo maji haya yako na hali mbili, imma wa imma. Tushamaliza hapo insha Allah. Nafikiri mada imeeleweka. Tunaingia kwenye sampuli ya mwisho ambayo ni sampuli ya maji yaliyoingiwa na najisi. Hapa ndio tunaona kwamba maji kama haya yatakuwa, je, waweza kujitahirisha nayo ama itakuwa vipi? Tutaona pia vile vile. Alqismu rabi', sampuli ya nne ya maji kama haya, sampuli za maji. Almau ni maji ambayo laqatuhu najasatu, yamepatwa, yamechanganyika, yameingiwa na najisi. Umeweka maji yako mwenyewe utakautawadhe, mara mtoto ankuja, mtoto wa kiume akakojoa hapo ndani, au kitu chochote kimeingia hapo na najisi. Je, maji kama hayo utasemaje? Utatawadha nayo ama hutatawadha nayo? Sababu utasema ameingiwa na mkojo wa mtoto sitawadhi. Lakini je, kielimu, elimu nakwambiaje? Haya, wanatuambia wanazuoni, wala hu halatani, maji kama haya yako na hali mbili. Maji yaliyoingiwa na najisi yako na hali mbili. Maji kama haya yaliyoingiliwa na najisi yako na hali mbili. Alula, hali ya kwanza, an tughayyira najasatu ta'mahu au launahu au rihahu, ni ile najisi iliyoingia pale kwenye yale mai, ile najisi iweze kubadilisha ima ladha yake. Kama najisi iko chungu, ikiingia pale maji yabadilike yawe chungu. Kama ile najisi iko chachu, basi maji yale yawe chachu. Kama iko sukari, maji yawe sukari. Au launahu, kama najisi ni nyekundu, maji yawe mekundu. Kama ni color green, maji yawe color green, kama hivyo. Au rihahu, au harufu yake. Najisi iko na harufu fulani, basi maji yawe na harufu ile. Tayib, itakuwa hapo je, itakuwa vipi? Anasema wa huwa fi hadhihi alhala, na kwenye hali hii ya kwamba maji yameingiwa na najisi ikabadilisha moja kati ya hizi sifa tatu, kwenye hali hii la yajuzu tatahuru bihi ijma'an, maji kama haya hayafai kabisa mtu kujitahirisha nayo ijma'an, kwa maafikiano ya wanazuoni. Tulisema kule nyuma kwamba fiqhi inatukuliwa kwenye vitu vinne: Qur'ani, Sunna na ijma' na qiyas. Kwa hiyo hapa ijma'an imekuja, wanazuoni wameafikiana hivyo kwa maji kama haya moja kwa moja hayana shida kabisa kwamba hayatumiki maadamu imeingiwa na najisi, najisi ile ikawa na nguvu hadi yale maji yakabadilika yakaifuatafuatilia najisi vile ilivyo, harufu au rangi au ladha. Kwa hiyo itakuwa maji kama haya ni najisi, hayawezi kutumika ijma'an, kwa maafikiano ya wanazuoni. Wanazuoni wameafikiana hivyo. La yajuzu istimaluhu, hayafai maji haya kuyatumia. Na hata ukiyatumia pengine ukijifanya wewe ni akili yako, akili waya moja imepasuka, ukaitumia ukayatumia hivyo hivyo, fala yarfa'u alhadatha, jua ya kwamba utakuwa bado hadathi yako Haijaondoka. Uko na janaba ukasema maji ni haya, nitaoga na haya haya hivyo hivyo, si kuoga tu, nitaoga. Oga, lakini ujue kwamba itakuwa ile hadathi yako, janaba lako halijaondoka. Hauna udhu, ukasema nitaoga na maji haya haya, itakuwa bado hauna udhu. Ukiswali bado unaswali. Wala yuzilu alkhabatha, wala hayaondoshi uchafu, hayaondoshi uchafu. Nguo yako imeingiwa na mikojo, usema waiosha na maji hayo, itakuwa bado ile mikojo bado itakuwa ipo vile vile. Sawaan kana kathiran au qalila, sawa sawa yawe ni mengi au ni kidogo, maadamu ameingiwa na najisi yakabadilika moja kati ya hizi sifa zake tatu, basi moja kwa moja hapo wewe hayo maji osha nayo mkono, kwa sababu ni maji ambayo ni najis, ni najisi. Hayo ni kumwagwa tu sasa, ni kumwagwa tu, wala hayatumiki, au matumizi mengine ambayo itakuwa sio ya kujitahirisha. Na tayib, hii ni hali ya kwanza. Hali ya kwanza kwamba ile najisi iliyoingia pale imeweza kuharibu moja kati ya zile sifa zake tatu. Athania, hali ya pili, an yabqa ala itlaqihi, najisi imeingia kweli, mikojo imeingia kweli, lakini bado yale maji hayajabadilika chochote. Bi an la yataghayyara ahadu awsafihi thalatha, kwa kuwa maji haya hayajabadilika moja kati ya zile sifa zake tatu. Imeingia najisi lakini bado haijabadilisha moja kati ya zile sifa zake tatu. Hukumu yake ni vipi? Wanasema wanazuoni, fa in kana kathiran, fa in kana kathiran, kama yatakuwa maji haya ni mengi, lam yanjus, lam yanjus, kama yatakuwa ni mengi basi itakuwa hayaja najisika, bado ni safi yani. Watuhsalu taharatu bihi, na kuyatumia maji haya utapata ulichokitaka, yani utapata ule tahara. Watuhsalu taharatu bihi, utapata nayo utahara. Kama hauna udhu, ukitawadha nayo utapata udhu. Uko na janaba, ukioga nayo janaba litaondoka. Nguo imeingiwa na mikojo, ukiosha nayo mikojo itaondoka. Kama ni mengi ha? Kama ni mengi, imeingia najisi na haijabadilisha chochote na maji yenyewe ni mengi, basi itakuwa maji hayo ni safi. Wa amma in kana qalilan fayanjusu, kama yatakuwa ni machache basi yatakuwa yameharibika. Maadamu ni machache basi yatakuwa yameharibika tu, hata kama bado pengine waona hayajabadilika lolote, harufu, rangi, nini nini, lakini jua kwamba hayo maji yatakuwa yameharibika, hayafai kutumika. Wala tuhsalu taharatu bihi, na ukiyatumia maji hayo kwa ajili ya kujisafisha nayo, kujitahirisha nayo, itakuwa bado wewe hautopata utahara. Tayib, nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Bali baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba maji kama hayo sawa sawa yawe ni mengi yawe ni machache, maadamu najisi ile haijaathiri, basi yatakuwa ni tahara. Sawa sawa ni mengi, sawa sawa ni machache, maadamu ameingia najisi, najisi haijaharibu chochote, basi itakuwa maji hayo ni safi. Unaona bwana. Sasa kuna kauli mbili, kuna waliotofautisha kati ya maji mengi na machache, na kuna wale ambao hawajatofautisha kwamba yote ni sawa. Tayib, tutaona hapa nyuma mbele inshallah tofauti, yani kiwango cha maji mengi na maji machache. Lakini kabla kwenda kwenye kutofautisha kati ya hayo maji mengi na machache, tuone dalili sasa, dalili ya kwamba maji haya ambayo yameingiwa na najisi na hayajabadilika moja kati ya sifa zake tatu, kwamba maji haya ni tahir, au ni tahur, bado yako safi, ni tahurun, bado ni safi, unaweza kujitahirishia. Dalili yake ni nini? Tunaanza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anil mai, kuhusiana na maji. Aliulizwa kuhusu maji, wama yanubuhu minad dawabi wassibai, aliulizwa kuhusu maji na vile ambavyo vinaingia kwenye hayo maji kati ya wanyama na wanyama wa porini. Dawab, wanyama, Wasibai, yani wanyama, waldawabu ni vitu vyenye kutembea, za kwa mtu ameingia kwenye mto au kwenye ziwa. Wasibai, na wanyama. Kwa hiyo hapa kuna tofauti kati ya dawab vinavyotembea, za kuwa ni wanyama, za kuwa ni magari yanapita pale pale, gari linkwenda tarudi, watu wanapita pale pale. Wasibai, na wanyama wanapita pale pale. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, idha kana almau qullataini lam yahmilil khabatha, kama maji yatakuwa ni mengi kiasi cha kullataini, yatakuwa hayo hayabebi uchafu. Na hii ndio maana tukasema kwamba hapa kuna kauli mbili. Kuna wale waliosema kama yatakuwa ni mengi na yameingiwa na najisi na haijabadilisha chochote na maji ni mengi, basi hapo itakuwa maji hayo ni tahuru, waweza kuoga nayo ukatawadha nayo, kwa sababu ya hadithi hii imesema kullataini. Tutaona maana kullataini ni nini. Kwa maji kama ni mengi na yakiingia najisi na ile najisi haijabadilisha moja kati ya sifa zake tatu, maji hayo yatakuwa ni tahurun. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Kwa hiyo maji yakiingiwa na najisi na kama najisi haijaharibu yale maji kwa moja kati ya sifa zake, basi itakuwa ni tahurun, itakuwa ni tahuru. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi ya pili. Kwanza hadithi ya kwanza hii kaipokea al-Imamu Abu Daud, hadith nambari 56, na hadithi kisahisha mwanachuoni Sheikh al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya pili, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa. Abu Sa'id anasema qila li rasulillah, aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatawadhau min bi'ri budaati, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tutawadhe na maji ya kisima cha Budaa. Budaa ni sehemu. Je, tutawadhe na maji ya kisima cha Budaa? Kwa nini kisima hiki? Wahiya bi'run, kwa sababu hiki ilikuwa ni kisima yutrahu fiha alhuyadi wa lahmi alkilabi wannatin, kilikuwa ni kisima ambacho watu hutupa ndani yake, yani zile athari za damu zao za mwezi, yani vitambara labda na vitu mfano wake, ya baada ya mtu ashahudumia ada yake ya mwezi, yale mabaki yale vifaa vile yatupa pale ndani. Walahmi alkilabi, na nyama za mbwa, nyama za mbwa, wanatin, na vitu vichafu vichafu vyenye harufu mbaya, watu walikuwa wakitupa hapo ndani. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, almau, maji ya kisima hicho. Mtume alikuwa akijua manake. Almau, maji ya kisima hicho, tahurun, ni safi, la yunajjisuhu shay'un, hakuna kitu ambacho kitaweza kuharibu maji ya kisima hicho, kwa sababu ni kisima akijua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni maji yake ni mengi kiasi cha kwamba hata ukitupa nini wewe itakuwa bado yale maji hayaathiriki. Kama vile kutupa mzoga baharini, bahari kubwa, maji yale mengi, kwa hiyo hayawezi kuathirika. Au kwenye ziwa kubwa ukatupa mzoga humo, hayaathiriki na chochote. Kwa Mtume alisema hivyo kwa yajua yale maji na kile kisima wingi wake na vile kilivyo, ndio akasema maji kama ni mengi kiasi hicho na ile najisi ukitia pale hayaathiri chochote, maji yake ni tahara. Kwa hiyo hapa ndio tukasema ndugu zangu ya kwamba maji kama haya yako na hali mbili. Maji yaliyoingiliwa na najisi yakabadilika moja kati ya sifa zake tatu, basi itakuwa hayo maji ni yako na moja kati ya hali tatu, ima ya hali mbili, ima yawe ni mengi au yawe ni kidogo. Kama yatakuwa ni mengi, basi atakuwa hayo maji ni safi, unaweza kujitahirisha nayo. Kama yatakuwa ni kidogo, ni bora kuyaacha, ni bora kuyaacha, kwa sababu hadithi zilivyokuja hapa inaashiria kwamba kama ni machache, huenda kawa ile najisi imeathiri yale maji kwa sababu wewe pengine hautoweza kugundua, lakini kama ni mengi, basi uwezekano huo utakuwa uko mbali. Tayib, sasa twende kwenye sampuli ya utajuaje kwamba haya maji ni mengi, haya maji ni kidogo.
Tofauti ya maji mengi na maji kidogo. Tunaona kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kullataini kwenye hii hadithi. Kama maji yatakuwa ni kullataini, lam yahmilil khabatha, hayawezi kubeba uchafu yakaharibika yakanajisika. Alipoulizwa juu ya kisima cha Budhaa pia akasema almau, maji ya kisima hicho, tahurun, ni tahara, la yunajisuhu shay'un, hayanajisiki na chochote. Sasa maji yangu shekhe yameingiwa na najisi. Sasa mengi mengi mpaka yawe siasi gani ndio ni mengi? Tayib, wanazuoni wamezungumza sana yani kubainisha maji mengi ni yapi na maji kidogo ni yapi, na wakasema wote kwamba maji mengi ni kullataini fa akthar, ni kullataini fa akthar, kullataini kwenda juu. Yakipungua kullataini kuja chini hayo ni kidogo. Kwa hiyo yakiingia najisi kidogo maji hayo, itakuwa hayo maji ni bora kuyaacha. Kama itakuwa ni chini ya kullataini, yakiingia najisi ni bora kuyaacha, sawa. Na kama atakuwa yamebadilika kabisa ile rangi yake na moja kati ya sifa zake, basi hayo ndio hayafai kabisa, bila moja kwa moja, kama tulivyosema huko nyuma kwamba ijma'an, kwa kauli, kwa ijmaa, kwa mafikiano ya wanazuoni wote, yakiingia najisi yakabadilika moja kati ya sifa zake tatu, hayo moja kwa moja hayafai. Shida ni kwamba yaingie najisi, ile najisi haijaathiri yale maji, sawa. Hapo ndio kuna kidogo kuna tatizo. Sasa kuna wale ambao wanasema kwamba kama atakuwa ni mengi hayo maji utaweza kujitahirisha, kama ni kidogo unaweza kujitahirisha. Wengine wakasema kama ni mengi unaweza kujitahirisha, kama ni kidogo haifai kujitahirisha. Sasa tofauti kwa kauli hii ya kwamba kama ni mengi jitahirishe, kama ni kidogo iache. Utajuaje kwamba haya ni mengi, haya ni kidogo? Tuelewana eh? Naomba mnielewe vizuri hapa jamani. Haya maji yameingiwa na najisi, alafu najisi yenyewe haikuweza kuathiri haya maji, hayakuathirika kabisa, yako vile vile, lakini uko na imani kwamba yameingiwa na najisi. Sasa pengine wewe ndio umeweka au umemwona mtu akiweka najisi, sawa. Kwa hiyo kwenye maji kama haya yaliyoingiwa na najisi, ile hali hajabadilika chochote, kuna misimamo miwili ya wanazuoni wa somo la fiqhi. Kuna wale waliosema kwamba maadamu ile najisi haijaathiri, basi hayo maji unaweza kuyatumia kwa hali yoyote, sawa sawa ni mengi au ni kidogo, sawa, wayatumia yote sawa sawa ni mengi au ni kidogo. Manake sisi tuangalia najisi tu kwamba je, imeathiri ama haijaathiri. Hii ni kauli ya kwanza. Kwa kauli kama hii hakuna tatizo, tutakuwa tushaelewa hapo, tushamaliza maneno yani. Kama ni mengi au kama ni kidogo tutatumia maadamu najisi haijaathiri. Kauli ya pili wakasema la, maji haya maadamu yameingiwa na najisi, ile najisi haijaathiri kwenye haya maji, tuangalie ni maji yenyewe, je, ni mengi? Kama ni mengi tutatumia kwa matumizi yote, kuoga, kutawadha, kuoshea nani najisi ni nini. Kama ni mengi, naam, tunatumia. Tuiangalieni tena tukaona kwamba ni kidogo. Kama ni kidogo, hapa hatuyatumii kwa sababu ameingiwa na najisi, sawa, ameingiwa na najisi na ni kidogo, licha kwamba najisi yenyewe haijaathiri, lakini maji yenyewe ni kidogo, hapa tutumie. Sasa naam, kwenye kauli hii ya pili sasa ndio tunauliza, tuambieni jameni, maji mengi ni yapi na kidogo ni yapi? Jibu linakuja kuwa wanazuoni wote wameafikiana kwamba maji mengi ni kuanzia kullataini kwenda juu, hayo ndiyo mengi. Haya kullataini kwenda juu ndio ambayo akiingiwa na najisi kidogo, ambayo haitakuwa haijaribu zile sifa tatu za maji, itakuwa maji hayo ni safi. Tumeelewana hapo eh? Maji mengi ni kuanzia kullataini kwenda juu. Kwa hiyo maji ambayo ni kullataini kwenda juu yakiingiwa na najisi kidogo, ambayo itakuwa haijaribu ladha yake yale maji wala harufu yake wala rangi yake, itakuwa maji yanatumika kwa matumizi yote. Lakini kuanzia chini ya kullataini, chini ya kullataini kwenda chini sasa huko, hayo itakuwa ni kidogo, ndio ambayo akiingiwa na najisi kama hii ambayo itakuwa hata kama haijaathiri haijaharibu yale maji, madamu ameingiwa na hiyo najisi, lakini ni chini ya kullatain, itakuwa hapo hauwezi kuyatumia, hauwezi kuyatumia. Sawa.
Tushafikiana sasa hapo kwamba kullataini ndiyo kipimo cha maji mengi na maji kidogo. Ehe, kullataini hiki sasa ni kiasi gani? Kullataini ni kiasi gani cha haya maji? Mpaka tuseme kwamba haya ni kullataini, yamefika kilo ngapi au lita ngapi? Hapo wanazuoni wametofautiana sana, kila mmoja akataja kiwango chake, lakini mimi nimetosheka tu na kauli ya wengi waliosema kwamba kullatain ni lita 160. 160 ndio kullatain. Bimaana itakuwa kulla moja ni 80, lita 80. Lita 80 ndio lita, ndio kulla moja. Kullataini ni 160. Kwa hiyo kama maji yako ni chini ya hapo 160 yakiingiwa na najisi yatakuwa hayafai kutumika. Kama ni kuanzia lita 160 kwenda juu yakiingiwa na najisi ndogo, itakuwa hapo yanaweza kutumika. Kisha nikasoma maneno mwanachuoni Mungu amrahamu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, maneno yake nimeyasoma na nikayapenda sana. Anasema huyu mwanachuoni ya kwamba kila mwanachuoni aliye, nitazungumza Kiswahili maana yake siku yaandika maada nikayasoma vile alivyo yasema, lakini nimeyafahamu tu. Anasema kwamba kila mwanachuoni aliyojaribu kukisia na kutaja kiwango cha kullataini, kila aliyosema alisema takriban. Hao waliosema ni 160 pia alisema takriban, yani kukaribiana na hapo, yaweza kapungua mimi kazidi kidogo. Mwingine akasema sijui 200 sijui na ngapi, akasema takriban. Mwingine akasema sijui 195 sijui, akasema takriban. Kila mmoja aliyotaja kiwango cha kullataini kutaka kukikisia, maana yake vipimo vya zamani hivi. Kwa lazima ufikirie tena, urudi tena, ukajue kwamba ilikuwa kiasi gani zama zile, sasa itakuwa ni ngapi, utafanya mahesabu. Hasa mtu anasema naona kulingana na utafiti wangu kuleta kwa ni kiasi kadhaa takriban. Kwa hiyo shaka anasema kwamba kila mwanachuoni ndio msoma maneno yake kuhusu kullatain alisema takriban. Hii ina maana kwamba lau itapungua lita 1 au lita 2 haidhuru, ama itazidi lita 1 au lita 2 itakuwa haidhuru. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo hii kullatain tukasema kwamba ni 100, lita 160 za maji. Kwa maana ya huu machoni kwamba kipimo hiki pia sio cha moja kwa moja, kinaweza kikapungua na kinaweza kikazidi. Kwa hiyo ikifika pengine uko na maji yako ni lita 155, 158, 159, bado hiyo inahesabika ni kullatain. Lau yataingia nini? Yataingia najisi ambayo haikuathiri yale maji, unaweza vile vile ukatawadha nayo na ukaoga nayo na ukaosha nayo na ukafua nayo na ukafanya kila kitu nayo. Wallahu aalam. Nafikiri kufikia hapa tumetia koma kwenye mada nzima hii ya maji na hukumu zake, na tumeona insha Allahu taala ukifuatilia vizuri haya masomo ya kuhusu mambo ya maji utapata fafanuzi zaidi, na mahala palipokuwa na mushkil, nafikiri mlango wa maswali upo, tunayakaribisha kwa hamu na ghamu, kwa sababu swali ndio litajulisha kwamba mtoto mwanafunzi wako ameelewa ama hajaelewa, na hiyo kwamba je, umesomesha vizuri ama hujasomesha vizuri. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tukija tunaingia kwenye najasat. Najasat zile ambazo nafasi uzitahirishe na kutumia maji ni zipi? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.